Sidhani kama kuna mtu angeingia katika mahusiano akijua mimi nitaingia kwa dhulma. Mtu huingia katika mahusiano akijua itakuwa ni faraja, itakuwa na changamoto juu na chini, lakini sio ile dhulma ya kibinadamu. Tunasema kuwa emotionally abuse ni dhulma kubwa. Hata kupigwa, ile ambayo tunaita physical abuse, mental torture abuse katika mahusiano ni mahali ambapo watu wengi hawajatarajia kuwa. Basi unapopata kuwa dhulma hii ambayo huwa kwa mume na kwa mke, huwa ni dhulma ambayo haifai. Mwanamke anapokaa katika mahusiano ya dhulma, mambo ni mawili. Sio ati kwa vile hakuna mwanamume mwingine ambaye hawezi kumpenda, la hasha. Atavumilia kwa sababu ya kitu kimoja ambacho hatujakielewa. Atavumilia kwa sababu ataangalia yale mazuri, aache kuangalia yale mabaya. Hilo ndo mwanamke hubakia nalo. La pili, mwanamke anayotoka akasema mimi dhulma hii sitaweza, sio kwa sababu anasema kuwa kuna soko zaidi huko nje. Aa. Sio kwa sababu mapenzi yameisha. Aa. Mwanamke anaposema imetosha ni basi, ni kwa sababu amejijua kuwa kukupenda wewe zaidi ni lazima atoke. Hapo ndio utakapojua kuwa mwanamke ameyapima yale mambo mawili, kubaki ama kutoka.